Pongezi zote nikupe wewe mwanafamilia halisi ulioendelea kusubscribe YouTube account yetu ya Concode Media, lakini pia hujaacha kusubscribe, lakini pia hujaacha kuweka alama ya kengele, lakini usiacha kutufollow katika peji zetu zote za kijamii, tunapatikana hivyo hivyo. Lakini kubwa zaidi hapa ni kujuze kuhusiana na taarifa kwamba ya Simba imempata mbadala wa Sakho. Ni baada ya timu ya Wydad Casablanca kutuma ofa ya bilioni 1.6. Jean Morel Poe, mashine mpya inayotarajiwa kuziba pengo la Pape Ousmane Sakho. Jean Morel Poe ndiyo jina liliyopo kwenye meza majadiliano ya viongozi wa klabu ya Simba wakiangalia uwezekano wa kumsajili endapo tu Pape Ousmane Sakho atauzwa kwenda Wydad Casablanca baada ya timu hiyo kuweka ofa ya shilingi bilioni 1.6. Sakho ambaye baada ya kushinda tuzo ya bao bora la mwaka CAF, vigogo kibao wameanza kumnyemelea. Simba hawakutaka kuchelewesha, mapema tu wameanza kumsaka mbadala wake ambaye anatajwa kuwa ni mwamba huyo raia wa Ivory Coast, si mwingine anaitwa Morel Poe. Ni raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 25. Poe anayemudu vizuri kucheza winga zote kama ilivyo kwa Sakho, lakini ameongezewa uwezo pia wa kucheza kiungo mshambuliaji wa kati na striker wa mwisho kwa maana namba 9. Chanzo cha uhakika kutoka katika kambi ya Simba iliyopo mji wa Ismailia nchini Misri kimesema kwamba uongozi wa klabu hiyo upo kwenye majadiliano mazito juu ya kumsajili mwamba huyo anayewachezea Waarabu wa Misri, timu ya Ismailia. Mtoa taarifa huyo ambaye wakati anazungumza alikuwa akijiamini sana, amesema kocha Zoran Maki ndiye amependekeza Poe asajiliwe baada ya kumwona wakati wa mechi ya kirafiki waliocheza dhidi ya Ismailia na kutoka sare ya bao 1-1. Huyu jamaa sio striker moja kwa moja, ni mtu wa pembeni. Tulicheza naye mechi ya kirafiki ile ya Ismailia, tulitoka naye sare ya bao 1-1. Ni mchezaji mzuri sana, watu walivutiwa naye. Ukiangalia kikosini kwetu kwa sasa tuna wachezaji wa pembeni wengi, lakini uongozi unaangalia namna ya kumsajili kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi zote za mbele ikiwemo mshambuliaji wa mwisho. Poe anayemudu kucheza nafasi zote za pembeni bado ana mkataba na Ismailia, amesajiliwa na timu hiyo Januari mwaka huu. Tusubiri uongozi utafikia wapi kuhusu dili lake, kwani bado wanaendelea kujadiliana, alisema mtoa taarifa huyo. Usajili wa Poe endapo kikamilika, basi mchezaji huyo atawapa vitu vingi Simba kutokana na namna mfumo wa kocha Zoran Maki ataamua kuutumia kulingana na mechi husika, kwa sababu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja eneo la ushambuliaji. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema swala la usajili bado linaendelea, kila ukikamilika tutaweka wazi. Ukikamilika tutaweka wazi. Jean Morel Poe ni nani? Amezaliwa Disemba 15 mwaka 1996 katika mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. Kwa sasa ana umri wa miaka 25. Huyo ndio Jean Morel Poe ambaye anasadikika kuja kuikamata nafasi ya Pape Ousmane Sakho iwapo Simba wataichukua hii fedha. Je, Simba wataikataa hii fedha kutoka kwa Wydad baada ya kupewa hiyo bilioni 1.6? Je, utakuwa usajili mzuri kwa Simba kumchukua Poe? Hayo na mengine mengi tutaendelea kujuzana hapa hapa kwenye familia ya Concode Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe YouTube yetu akaunti, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele.